Na muungano wa makanisa ya Kievanjelisti EAK sasa unataka kuwe na mazungumzo kati ya serikali na upinzani kufuatia hali ya kisiasa nchini. EAK pia inataka upande wa Azimio unaoongozwa na Raila Odinga kusitisha maandamano dhidi ya serikali ili kutoa nafasi ya mazungumzo na mashauriano ya amani. Alice Diana na taarifa hiyo.
Huku wafuasi wa Azimio la Umoja wakipanga kurejelea maandamano ya kupinga serikali kuanzia Jumatano hadi Ijumaa wiki hii kufuatia gharama ya juu ya maisha, muungano wa makanisa ya Kievangelisti nchini EAK unasema kuwa maandamano hayo yatafanya hali kuwa mbaya zaidi nchini. Wakihutubia wanahabari jijini Nairobi, bodi ya EAK pamoja na viongozi walisema kuwa maandamano hayo yameleta madhara zaidi kwa Wakenya, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha na mali. Badala yake, wanataka upinzani kuwa na mazungumzo na serikali ili kuhakikisha hakuna maisha yanapotezwa.
During demonstrations, people lose their lives. People were violently robbed of their property and personal belongings. Some Kenyans, including women and children and young people and old, woke up to their daily work, returning home, having lost some things or everything that they worked for.
Makasisi hao pia wametaka viongozi wa kisiasa kutoka mirengo yote ya kisiasa kusitisha uhasama wa kisiasa na kukumbatia mazungumzo.
That both sides appreciate the fact that their actions are supposed to be for the welfare of the Kenyan people. That being the case, we urge that there be cessation of political hostilities. We invite our leaders to speak with and not to each other, at each other rather. That the protests and demonstrations are indefinitely called off to allow space to give room for dialogue and peaceful consultation.
Huku wakisema kuwa Wakenya wanapitia nyakati ngumu ya kiuchumi kufuatia gharama ya juu ya maisha, wametaka serikali kutafuta suluhu la kuwakinga Wakenya dhidi ya hali hii.
The government to listen and take heed of the cry of citizens and provide short-term targeted solutions that will cushion the ordinary Kenyan from suffering, as well as put in place long-term solutions. Most Kenyans are at a crossroad. They have no help. Let the government act mercifully, not ruthlessly.
Kanisa, Wakristo wote na Wakenya kwa ujumla pia wamehimizwa kuliombea nchi hii. Alice Diana, Dira ya Hope TV.